Sisi sote ni sawa mbele za Mungu. Na tutaanza kusoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Andiko yanasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Mstari wa 13, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Tunazungumza kwa habari ya usawa ambao Mungu ametupatia sisi sote tuliomwamini Yesu. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulifahamu ni kwamba sisi tumekutana hapa kanisani baada ya kutafutwa na Yesu. Maana yake kila mmoja hapa kanisani ajue kwamba yeye hakujileta kanisani, wala yeye hakufanya vitu fulani ili aokoke, kwamba kila mmoja mmoja wetu hapa ameokoka ni kwa sababu ya Yesu. Yesu alitutafuta. Wakati ule Mungu alitaka awatumie taifa la Israeli kueneza imani ya kimungu, kwa sababu watu walikuwa wanaabudu miungu, watu walikuwa na miungu yao, na wengine kabisa walikuwa hata hawana taarifa kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini taifa la Israeli wao kama wao wakashindwa kuwafanya watu wote wamjue Mungu. Hapo ni baada ya mwanadamu kuanguka katika dhambi. Basi Mungu anaanzisha utaratibu mpya wa yeye moja kwa moja kumtafuta mwanadamu. Haleluya! Ambapo tunasema dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini wokovu umekuja ili Mungu amtafute mwanadamu. Kwa hiyo sisi tupo kwenye wokovu, ndio maana tunasema tumeokoka, maana yake tumeokolewa. Yaani hili jina hatujiiti kwa sababu tunasali EAGT, hapana. Tunajiita tumeokoka kwa sababu tulitafutwa na Mwokozi Yesu. Yesu alikuja kutuokoa. Kwa hiyo waliookolewa wanaitwa waliookoka. Kwa hiyo kuokoka sio wewe kutenda mema kwamba ndio umeokoka, ila kuokoka ni kitendo cha kutolewa huko duniani katika ufalme wa Shetani na Yesu mwenyewe akakuleta hapa. Kwa hiyo sisi tumeokoka sio kwa akili zetu, sio kwa ujanja wetu, ila ni kwa sababu ya Yesu. Anasema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie, jambo la kwanza, na kubatizwa ataokoka. Atakayemwamini Yesu anao uzima wa milele, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Sasa tunapokuja hapa kanisani tunakutana sisi sote tunaitwa watakatifu. Bwana asifiwe. Watu gani? Watakatifu. Maanake tumetengwa kwa ajili ya kusudi maalum. Tunasema sisi ni special. Special ili kumtangaza Yesu, special ili kumfanya Mungu wa mbinguni aonekane akiwa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kazi ambayo Mungu angeshuka mwenyewe akaifanya, anatupa sisi tuifanye. Kulikuwa kuna uwezekano kabisa Mungu akaagiza malaika zake kutoka mbinguni wakaja duniani wakawa wanahubiri Injili, mwaminini Yesu. Lakini akasema hapana, nataka hawa watu hawa nitakaookoa ndio waendelee kuniwakilisha mimi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa tunapokuja hapa kanisani, maandiko yanasema katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 kwamba tunapokutana sasa, wengine anawateua kuwa mitume, wengine anawafanya kuwa walimu, wengine anawafanya kuwa wainjilisti, wengine anawafanya kuwa wachungaji. Kwa kusudi gani? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Umenielewa? Manake sisi tumetengwa, kuwa mtakatifu umetengwa. Sasa sisi watakatifu tunatakiwa tukamilike. Haleluya! Mtu ambaye ameokoka jana, mtu ambaye ameokoka leo na aliyeokoka mwaka juzi, wote tunaitwa watakatifu. Tunaelewana sawa sawa? Lakini tunapokuja hapa kanisani tunakuja kukamilishwa. Bwana asifiwe. Hata kazi ya huduma itendeke. Yaani kuna mtu amekuja hapa kanisani, mawazo yake kwanza yalikuwa hayajui hata kwa habari ya huduma, hayajui kwa habari ya kumtumikia Mungu.
Yeye pengine alikuwa anaabudu miungu au kuna vitu vingine ambavyo alikuwa anafanya tofauti kabisa na kazi ya Mungu, tofauti kabisa na huduma ya kimungu. Tunapokuja mahali hapa, manake jambo la kwanza ambalo Mungu analifanya ni kuikomboa roho yako, ni kuiokoa roho yako. Baadaye anakuja kubadilisha ufahamu wako. Haleluya! Ule ufahamu wako sasa unakwenda kuunganishwa na nafsi yako, vinatoka kuelekea vitu vinginevyo, vinaanza kumwelekea nani? Mungu. Akili zetu sisi ni tofauti kabisa na watu wa nje. Mtu wa nje akili yake haiwazi kabisa kwamba kuna Mungu. Inawezekana msaada wake na mambo yake mengine yote anayaweka katika vitu vingine kabisa, lakini unapookoka, manake akili yako inageuzwa imwelekee Mungu, hata mwili wa Kristo ujengwe. Hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Mungu hatutaki tuwe wa kawaida, tunaelewana sawa, ila Mungu anatutaka tuwe katika level za Yesu. Yesu. Unasikia? Mungu alikuwa mbinguni akasema, nitashuka mimi mwenyewe kwenda kumuokoa mwanadamu, lakini sitatoka mbinguni direct nije duniani nimuokoe mwanadamu. Kama nilivyofanya mwanzoni wakati wa uumbaji, nilimuumba mwanadamu mmoja Adam. Nikitaka huyo Adam watu wote wafanane na Adam. Nimemuumba Adam katika ukamilifu, hana dhambi. Nimemwelekeza afanye hivi na hivi. Adamu angefaulu yale masharti ambayo Mungu alimpa katika bustani ya Edeni, leo tusingekuwa katika mazingira haya. Adamu ameshindwa. Mungu anaamua tena kutafuta mwanadamu mwingine. Haleluya. Ambaye sasa ndani ya Yesu, Yesu anazaliwa kama mwanadamu. Mungu anaingia ndani yake, kwa kuwa Mungu alikuwa ndani ya Kristo kwa ajili ya kuwapatanisha wanadamu na nani? Na Mungu. Sasa kwa nini Mungu anakuwa ndani ya kiumbe mtu? Jambo la kwanza, anataka kuonyesha kwamba kama huyu mwanadamu aliushinda ulimwengu, sisi pia tunaweza tukaushinda ulimwengu. Tulikuwa chini ya sheria, Yesu akazaliwa chini ya sheria ili aje atukomboe watu waliokuwa chini ya sheria. Maandiko yanasema sheria inamshika mtu akiwa hai. Sheria ni sawasawa na mwanamke na mwanamume. Mwanamume kama amemwoa mwanamke, ikitokea mwanamume akafa, huyu mwanamke afungwi tena na sheria, anaweza akaolewa. Tunaona sawasawa? Yesu alipokuja naye akawa chini ya sheria, sheria ikamtawala, lakini alichokifanya Yesu akafa. Haleluya! Yesu hayuko tena chini ya sheria. Lakini sasa inakuwaje? Anafufuka ili aje atutoe sisi katika sheria tuwe watu wa neema. Namna gani sisi tulikufa? Kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza inasema, je, tudumu katika dhambi ili neema iongezeke? Anasema hasha, sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Sisi tulikufaje? Maandiko yanasema hamjui ya kwamba sisi tulikufa katika ubatizo. Unaelewa sawa? Unapokuwa mahali hapa tumekushika namna hii, tunakubatiza, umesimama msalabani, tunapokuzika namna hii, maanake unakufa kwa habari ya dhambi. Ukifufuka umefufuka na Kristo. Wewe sheria bye bye, unafufuka na neema ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Sasa sote ni sawa.